Hivi vitambulisho vinakusudiwa kuleta chachu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo katika kuzifikia fursa, na ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo katika wafanyabiashara ndogo ndogo waliosajiliwa kwenye mfumo tumesema ni 3042, wanaume ni 1108 na wanawake ni 1934. Hii inasema nini? Mimi mnajua mimi ni mtu wa mambo, napenda kutafsiri takwimu. Hii inasema nini? Kwamba wanaume wanashiriki wachache zaidi kwenye biashara ndogo ndogo, na kama hii ni average ndio iko kwa mkoa mzima kote, tunakuta wakina mama 65% ni wafanyabiashara ndogo ndogo na 35% ni wanaume. Hiyo trend ni kote au ni wapi? Nendeni mkaitafsiri hii ili tujue namna ya kugawa na kutengeneza hizi fursa kulingana na mgao huu wa kidemografia. Kuwepo na ushirikiano wa kutosha kati ya viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo na waratibu kama nilivyosema, ili kupata mafanikio kwenye zoezi hili, lakini pia kufikia malengo yanayokusudiwa. Naelekeza kwa wenyeviti wa halmashauri, ndio maana mmekuwepo kila kikao cha baraza la madiwani. Maafisa wanaoratibu zoezi hili wawasilishe taarifa. Wakurugenzi na waelekeza mfanye uwezeshaji kwa makusudi kabisa, ili waratibu waweze kuwafikia wafanyabiashara ndogo ndogo na waweze kuwahamasisha kwa kwenye malengo yao. Wafanyabiashara ndogo ndogo wasio na NIDA waelimishwe umuhimu wa NIDA katika kupata kitambulisho cha kidijitali. Ili kusaidia katika hamasa, wakuu wa wilaya waendelee kusimamia ugawaji wa vitambulisho kama wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama. Na nyinyi kama tulivyosema hapa, wafanyabiashara wakuu wa wilaya hamwezi kujitoa katika hii hesabu na hii dhamana ambayo tumegawana hapa. Sisi pia twende tukatengeneze utaratibu wepesi wa kulipia vitambulisho hivi ambao maafisa wa mkoa mnaenda mkaangalia namna nyepesi ambayo hawa wataweza kulipia ada zao pasipo na bugudha na karaha. Natoa rai kwa wafanyabiashara ndogo ndogo katika mkoa wa Morogoro ambao hawana vitambulisho na mauzo yao hayazidi milioni 4 wachangamkie fursa hii.
Kimsingi leo tulikuwa nafanya zoezi la uzinduzi wa vitambulisho vya wafanyabiashara ndogo ndogo ambao walikuwa wamekwisha jiandikisha, lakini vitambulisho vyao vilikuwa bado. Na mfanyabiashara ndogo ndogo tunayemzungumzia hapa ni wale wote ambao wamekuwa wako katika makundi manne, makundi yafuatayo. Kundi la kwanza tunahusisha waendesha bodaboda wote. Kundi la pili ni la waendesha bajaji. Kundi la tatu ni la babalishe na mamalishe, na kundi la nne ni la wamachinga. Tunapozungumzia wamachinga, maanake tunazungumza juu ya wale wanaofanya biashara ndogo ndogo, aidha ambao wako katika maeneo rasmi yaliyopangwa au hawana maeneo rasmi yaliyopangwa, lakini wana sehemu zao ambazo wanafanya hizo biashara zao. Kwa hawa wote walikuwa wamehitajika kufanya usajili ili tuweze kuwatambua wanapatikana wapi, kwa sababu lengo kubwa la kufanya huu usajili na kuwatambua ni ili kujua idadi yao, wako wangapi, ili serikali iweze kufanya mpango maalum kwa ajili ya kuwatengea maeneo waweze kukaa sehemu rasmi, kwa sababu wakiwa wamekwisha kukaa katika sehemu rasmi na wana vitambulisho, maana yake kwao inakuwa ni rahisi sasa serikali kuweza kuwasaidia kutokana na fursa mbalimbali ambazo serikali inazitoa, lakini pia na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi katika zoezi ambalo tunaendelea nalo, tunataraji huenda mwezi wa kwanza wakawa katika hatua ya kuanza kuomba mikopo ambayo imewekwa maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambayo itatolewa na benki. Na kwa mfano kwa sasa hivi benki ambayo iko tayari imeshaingia kwenye makubaliano na serikali ni benki ya NMB kupitia hii mikopo ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii ni mikopo ambayo ina masharti nafuu na ina riba ndogo. Riba yake ni ile isiyozidi 7%. Kwa hivyo ndo zoezi kubwa ambalo lilikuwa likifanyika hapo, na tumeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amefanya uzinduzi wa hivi vitambulisho, na mpaka sasa tulikuwa na takribani ya Wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo 3042 ambao ndo tayari wamekwisha kujisajili kwenye mfumo na ndo ambao vitambulisho vyao vilikuwa vinazinduliwa hii leo. Hili zoezi ni endelevu, sio kwamba limeisha hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wale wafanyabiashara wote katika maeneo tofauti tofauti waendelee kujisajili kwenye mifumo, na sehemu wapi wanaweza kupata huu usajili ni kwenye ofisi za watendaji wa kata. Wakifika kule waonane na maafisa maendeleo ya jamii wa kata, wao watawasaidia kuwasajili kwa kushirikiana na maafisa biashara pamoja na afisa TEHAMA.
Napenda kuchukua fursa hii kupongeza serikali kwa kutupatia vitambulisho sisi wajasiriamali wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Hapo awali unajua hii biashara ndogo ndogo tulikuwa tuthaminiwi sana, lakini baada ile serikali ya awamu ya tano alafu serikali ya awamu ya sita sasa leo imekuja kututambulisha rasmi na kutupatia vitambulisho hivi. Sisi kama wafanyabiashara tunasema kwamba tumejisikia furaha sana na tunafurahi kwa sababu tayari imetupa mwanga wa kutoka hapa tulipo kusogea sehemu nyingine.